Takribani miezi 7 kuelekea uchaguzi mkuu, miungano ya kisiasa inaendelea kubuniwa tayari kujizolea fursa kwenye meza kuu. Ubabe wa kisiasa umeonekana kujitokeza katika eneo la Ukambani, huku magavana wote watatu, Profesa Kivutha Kibwana, Charity Ngilu na Daktari Alfred Mutua wakionekana kuvuta upande wao, naye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na wafuasi wake wakivuta kwingine. Hatua inayozua swali la je, magavana hawa wana uwezo wa kumpokonya kinara wa Wiper ushawishi Ukambani?
Ya jana ilionyesha kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiyo mwenye ushawishi mkubwa katika eneo hili la Ukambani. Na siasa ya Ukambani vile ilionekana jana ilijipanga.
Katika wiki 2 zijazo, hizi hao presidentials wawili wale wakuu tunasemanga farasi wawili, utaanza kuona sasa vile watakuja Ukambani hapa kutafuta kura. Manake wanaona hakuna umoja hapa. Wataanza kutafuta kura, wataanza kuambia huyu kivuta kuja pande hii, huyu kuja pande hii, huyu kuja pande hii. Mimi naona kama hatoshi.
Mnamo Jumatano iliyopita, magavana hao waliandaa mkutano ambapo waliweka bayana mapendekezo kadhaa ambayo sharti yatimizwe kwenye mwondoko ulioashiria kwamba hawavuti pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka,
Ni wakati wa kuangalia katika hii zungumzo ya siasa, sisi watu wetu wako wapi? Na mahali tunapokwenda tunaenda wapi? Ni nani atakuwa hapo? Na katika mazungumzo ambayo tuko nayo na mambo ambayo tutafanyika, je, watu wetu, what will they get? Where will they get it? Who will be getting it for them? When will they get it? How much money is coming here?
na kwamba jamii ya Mkamba itafaidi pakubwa iwapo itacheza karata zake vema.
We have lacked lobbying because what happens is watu wanaenda hapo mbele, mtu anajipeleka hapo mbele, mtu anajishughulikia, watu wanakuja huku nyumbani wanasema ati kila mtu anashughulikiwa. Sio kweli.
Ni mkutano ambao ulipuuziliwa mbali na mfuasi wa Wiper, mbunge wa Mavoko Patrick Makau.
Kwa hivyo kuita watu Machakos wakijifanya ati oh, wanataka kuongea, mnaongea nini? Sisi tunajua kiongozi wetu ni nani na ni the leader of OKA.
Licha ya hisia kwamba wakazi bado hawafahamu iwapo eneo la Ukambani litasimama kidete katika kumpata mgombea urais. Katika mkutano wa Jumamosi, Kalonzo alishikilia kwamba bado anatosha, japo bado anataka mazungumzo ya kina.
It is not time, my friends, to play around. Yaani fanya hii, fanya hivi, usiku nani anafanya maajabu yake, nani anaambiwa kuungana na huyu, fanya na hii. First of all, for a start, One Kenya Alliance is intact.
Wakazi Ukambani bado wameonyesha kuwa na imani naye, ila wanatoa ushauri kwa gavana Mutua na Kibwana.
Kwa hivyo tunaomba magavana vile waliona Kalonzo jana ndio kaona watu wengi wamjoin, ili Wakamba tutengeneze serikali tukiwa sisi wote.
What I can urge our leaders is to show us where we are lying to, and we as voters where we are going to put our votes and who we are going to select to be our next president, because we are confused.
Kinachosalia ni kuona iwapo viongozi hawa wataafikia mustakabali kabla ya Agosti mwaka huu. Electin Odera, K24.